E bana, ukifuatilia kwa asilimia kubwa sasa hivi brand ya msanii ni jinsi ambavyo anaonekana kwenye Instagram, hata pia moment zake kwenye shows, interviews na vitu kama hivyo. Sasa tumeona baadhi ya wasanii wengi sana kibongobongo, msanii kama Diamond Platnumz, msanii kama Jux, msanii kama Harmonize wamekuwa na photographer na videographer. By the way, pia leo tunapiga story na mmoja kati ya watu ambao pia wanamfanya mshikaji wetu Jux awe na muonekano mzuri sana kwenye muonekano wake. Sasa leo mzee wangu inakuwaje?
Safi naje?
Fresh eh?
Fresh, uko poa?
Tuambie kuhusiana na wewe. By the way, pia mimi nafahamu wewe ni photographer wa Jux. Tuambie kuhusiana na hiyo
Kitu ambacho kipo, mimi ndio official photographer wa Jux, hiyo inajulikana wazi na kazi zinazo zinaonekana. Sidhani kama kuna kitu cha kuongelea hapo kwenye swala la kuchangia chochote hapo, sidhani.
official kabisa photographer.
The official photographer wa Jux, hiyo inajulikana iko wazi.
I think bado unawasiliana na Vanessa, sio? Mbona umecheka kwanza mzee?
No, nimefurahi.
Maana najua hapo still kuna Jux, bado kuna na Vanessa, mawasiliano kidogo ya hapa na pale na nini.
Swali lako hilo sijalielewa, hebu uliza vizuri nilielewe. Nahusiana na Vanessa.
Uliwahi kufanya kazi na Vanessa, lakini pia still unafanya kazi na Jux. Bado unawasiliana na Vanessa Mdee?
Vanessa nilifanya naye kazi before ya Jux.
Lakini unawasiliana, si ndio?
Hatuna tatizo mimi na Vanessa, lakini hatuna tatizo lolote kwa sababu sijai kuingia katika maisha ya Vanessa mimi. Kusema kwamba labda sasa hivi kuna mawasiliano yanapungua, huo ni ukweli kwamba kuna ukaribu unakuwa haupo kwa sababu ya
Unawasiliana fresh kabisa. Anavalishwa pete pale, mawasiliano yalikuwa yanaendelea, si ndio?
hatuwezi kuwa na mahusiano kwa sababu moja. Yaani inapofika time unatakiwa wewe kama wewe katika maisha ya kawaida, kuna watu wakiwa hawapo karibu na nyinyi, inabidi msiwe karibu na nyinyi ili kusiwe na unafiki katikati unaendelea. Haiwezekani mimi Vanessa ni mtu ambaye tulikuwa sawa, tunajuana, tunafahamiana, ameendelea kwenye maisha yake, alafu mimi nionekane bado naendelea kung'ang'ana katika maisha yake, hali ya kuwa nipo bado nafanya kazi na Juma. Japokuwa before matatizo yao mimi hanakuwa haniingilii, yani hanisaidii kitu. Lakini sasa sio picha nzuri pia hata kwa Kitanzania tu kwamba eti saa hizi nionekane mimi nipo na Vanessa karibu, lakini nipo na Juma, vitu kama hivyo havipendezi.
Sasa kwa mfano labda Vanessa amevalishwa tayari pete ya uchumba, I mean. Ikitokea labda siku hiyo, siku ya harusi inafungiwa Bongo na unatakiwa ukapige picha, utaenda? Kuna kibunda chetu kikubwa tu tumeweka, timu ameweka kibunda cha kwenda fulani.
Sasa nikwambie kitu kimoja ambacho kijui. Siwezi kufanya kazi yani kwanza mimi nafanya kazi ninapojisikia kufanya. Moja. Alafu pili, kwenye mkataba wangu mimi nilofanya naye na nilosaini na Juma ni kwamba ninapotaka kufanya kazi lazima anipe go ahead yeye. Kama yeye akinilizia nikafanya, naenda. Kama baba mimi ngo nenda kafanya kazi kwa Vanessa. Kapige picha zile na anafungwa, anavishwa pete pale, anaolewa, lete au zitumike. Mimi nitaenda. Ila akiniambia usiende, siendi.
Na kuna kibunda usiende uende.
Hey, mimi sinalipo hela nzuri ofisini kwangu. Kwa sababu napataje stress ya kuhusu hela ya mara moja inayopita na inanipita afa sijui inarudi tena lini. Yaani utaacha mbachao kwa msala upitao mzee. Yaani Vanessa anapita na maisha yake, aenda huko. Mimi niache huko bosi wangu eti kisa namfurahisha Vanessa. Ah, kaka.
Kaka, lakini matukio ya picha ya pete zile tuliziona, si ndio?
Pete tumeiona. Si ni pete jamani.
Juma pia aliziona.
Juma sina imani kama aliziona kwa sababu Juma hujua sio mtu wa kutumia sana mitandao. Yaani afuatiliage mambo ya mitandao. Yaani ndio maana unaonaga sio mambo yenu.
Msemaji wa zamani mmelizika kabisa ile tukio la Rotimi kumvalisha pete Vanessa.
Sasa ni kwamba Vanessa alishapita katika maisha. Yaani alishapita katika maisha yetu. Sasa hatuwezi kuwa na kinyongo na yeye. Tuna kinyongo na yeye kwa sababu gani? Si maisha mengine.
Waje wanasema upepo wa Juma ulikuwepo kwa Vanessa.
Tunamuombea baraka nyingi afanikiwe zaidi. Kwa sababu ukisema upepo wa Juma umekuwa kwa Vanessa ni unafiki. Kwa nini nikwambie hivyo? Juma tangu hajakuwa na Vanessa ana hit. Amekuja kuwa na Vanessa amehit. Ameachana na Vanessa ametoa hit na zimehit. Sasa unaniambiaje upepo wa Juma upo kwa Vanessa?
Uhusiano nini?
Mahusiano ni maamuzi tu. Mzee Juma akiamua hata leo hii ninavyokuambia saa hizi, akaamua kumchukua demu yoyote akasema huyu jamani ndo mama yenu, na pia mtamfuata, mtamsahau Rotimi na Vanessa. Ila sasa sisi watu wa mambo hayo kwamba eti tushindane, ingekuwa timu nyingine huku, sasa hizi ndio mshajibiwa. Kashatafutwa mtu tu yoyote tu, mama kaa hapa tulia, wewe nakuvisha pete kesho tunamaliza mjini. Ili tu tuzime ili swala la Vanessa. Lakini sisi ni watu ambao tunabariki, wewe nenda. Hata kama mimi leo niache kazi na Juma mfano, kwa roho ya Juma Hawezi kunichukulia kwamba eti nikifanikiwa achukie. Ataniambia Mingo brace, nenda kafanye kazi. Ukifanikiwa mimi nafurahi. Hiyo ndo roho ya Juma, yani mtu yote anayemjua Juma agombanagi na mtu yoyote. Sasa ukisikia mtu kama labda kama Vanessa, mtu anamcompare na Juma labda kuna tatizo lao, hiyo ni unafiki mzee. Juma na Vanessa hajakuwa na tatizo. Sijai kuona tatizo lao.
Sawa. Lakini kwa kutazama, tukiachana na kwamba wewe ni mtu wa karibu kabisa wa Juma Jux, na tukiachana pia na upiga picha na nini, tuchukulie tu kama shabiki ambaye wa kawaida, unaona ile kapu itadumu kweli?
Yeah, na Vanessa
Dumu. Rotimi na Vanessa.
ile kapo tuipe mwaka 2021. Tukifika mwezi wa 6 niulizeni. Jamani, ile kapo imeendelea miezi 6, afu nitakwambia tuipe mwezi mmoja dunia mwingine. Kwa tuipe kama miezi 7 yani. Kuanzia leo tarehe 7 hadi miezi 7 inaweza ikawa imeshaisha tayari. Lakini siombei hivyo. Naomba Mwenyezi Mungu aibariki, iwe kapo nzuri, iwe ni kapo yenye mafanikio, iwe ni kapo yenye, yani iwe kapo nzuri ambayo kila mtu anayefurahia, kwa sababu ndo ameshaamua kuishi. Na sisi tuna maisha yetu mengine. Umeelewa? Juma na sisi tutambulisha mwanamke wetu, mwanamke mwingine ataishi, tutaishi naye. Sisi ni mashemeji bwana. Mashemeji sisi bendera pata upepo.
Samani kama nitakuwa na kukera kidogo na swali moja la kizushi. Last time nilifanya interview na Lukamba. Kitu ambacho pia nilimuuliza jinsi ambavyo anafanya kazi na Diamond, alijivisha kwamba yeye sasa hivi ni international videographer kibongobongo. Unaamini kwamba Lukamba ni international videographer?
International videographer. Sasa anafanya kazi na msanii international. Kwa nini asiwe international videographer? Yaani ujue sometimes ukimzungumzia mtu ubaya unakuwa unatafuta mazingira tu ya ubaya. Umeelewa? Yaani mimi saizi ukianza kuniambia kwamba kwa nini Lukamba akafanya kitu fulani afu nikamjaji vibaya, afu ni mtu ambaye tupo katika kawia mbili tofauti. Mimi ni photographer, yeye ni videographer. Mimi ni sawa na mwanamuziki wa R&B ukamchukua na mwanamuziki wa Singeli, afu ukawaunganisha sehemu moja kwamba nani mkali, sijui nani na vitu kama hivyo. Yule ni videographer mkali na mimi sijakataa, sijalipinga. Lakini mimi pia ni photographer mkali kwa upande wangu. Umeelewa?
Na wewe tukuite photographer international videographer.
Sio kwa mimi uniite. Yaani mimi CV yangu ukiifuatilia tu huko nyuma, haina haja ya kwanza kusema sijui nikuite international photographer. Mimi ni main photographer. Yaani mimi ni photographer ambaye yani sipendi kuzungumzia sana kujisifia kwa maneno kwa sababu kazi zilikuwepo nyuma huko before. Sisi ni miongoni mwa photographer ambao tulichukua game ya photography chini kuileta hapa ilipo. Tusiongee kwa sababu tu ya sifa, lakini ukweli tunaujua. Tumesha inspire wapiga picha wengi ambao wapo kwenye matimu mengi, matimu makubwa au matimu mengine, sitaki ku mention majina. Tusha inspire wapiga picha wengi ambao saizi wanafanya kazi vizuri. Tusha inspire watu wengi ambao saizi wanatamani kuwa kama sisi kwa sababu tulipotoka ni mbali. Unaelewa? Hawa kuna Lukamba walikuja wakatukuta sisi kwenye game. Lakini kinachonishangaza ni kwamba mtu anapotaka kucompare kitu na kitu kisichofanana. Kwa mfano mimi nilisikia interview jana, I mean alikuwa amefanya interview Lukamba kwenye kipindi chao cha Wasafi. Akaulizwa una tofauti gani na Mingo ambaye ni mpiga picha wa Jux? Yeye akasema, akaanza kusema sijui wanapiga picha wale wapiga picha hotelini, sijui sipendi kucompare na vitu kama hivyo. Mimi sikujisikia fair, yani kwamba mtu kama Lukamba unaulizwaje swali kuhusu Mingo alafu unaanza kusema kwamba eti mimi wale wapiga picha hotelini, like kwa mimi bosi wangu anapiga picha hotelini, hafanyi jambo lolote. Eti sisi tunafanya content, tunapiga matukio makubwa, sio wewe mtu usafiri uende kufanya kazi hotelini na vitu kama hivyo. Sikufurahishwa kwa upande wangu, lakini mtoto mdogo kama yule hataki kukustress kwa sababu bado ana ulimbukeni wa umaarufu, ana ulimbukeni kidogo wa kutaka kujulikana julikana.
Ongea sana.
Yeye anapoona mic kama hii anatamani aongee kitu cha kufanya watu wengine wamfuatilie. Umeelewa? Hapo ukiona mic kama hii unatakiwa uiheshimu kwa sababu interviews zinadumu. Mtandao hausahau. Kama mtandao hausahau, unapokaa miaka mingi kwenye mtandao, unapoanza kumzungumzia mtu kitu kibaya, kumbuka kinadumu kile kitu. Tungezungumza vibaya sisi kwa miaka mingine nyuma, sasa ingekuwa tunaishi maisha magumu. Kwa sababu gani? Umaarufu mbaya muda mwingine. Unakuwa maarufu sana bila faida, alafu unakuwa unashindwa kutembea vizuri, kuishi maisha yako. Sasa yeye anapoonaga mic tu kama hii, anakuwa na hamu ya kuzungumza vitu vya kipumbavu sometimes, ili tu watu wamsikilize, wamuone yeye ni bora, ni muhimu. Sio akili. Sio akili kwa sababu moja, kuna wengine walianza kabla yake yeye. Kuna ma legend walifanya kazi, kina Kifesa wametoa kawia ya photography chini, sisi tumetoa kawia ya photography chini, tumetoka nayo tumekuja nayo hadi hapa ilipofika. Yeye amekuja amekuta, kwa sababu anafanya kazi na mtu ambaye ana power, Kwa anajifanya power yake anatumia kuongea maneno ya jeuri kwa watu wengine. Sio kitu kizuri.
Unamshauri nini sasa kwa kauli yake ambayo pia amezungumza?
Aache utoto, afanye kazi. Yaani utoto wa kwanza kujiona yeye ndo mwamba, yani kamaliza dunia nzima. Kuna watu walianza kufanya kazi kwa huyo bosi wake afu ametoka, afu leo ako wapi waulize. Afu sisi wengine tushafanya kazi miaka mingi afu tuko pale pale kwa sababu hatupendi hizo drama. Hiyo moja. Afu pili, ukiwa unataka kubishana kuhusu wewe ni best best best, usibishane kimaneno, bishana kwa matendo. Kwa matendo kwa maana gani? Wewe kama ukiwa mtu ambaye unataka kuwa icon, una inspire watu wengine, una maendeleo gani? Wewe inawezekana hadi leo mtu kama unafanya kazi na mtu kama Diamond Platnumz, alafu wewe hata ofisi hauna ya kwako bado, alafu unasema kwamba wewe ni mtu ambaye uwe icon kwa watu. Alafu sisi wengine
Unamaanisha kwamba Lukamba hana ofisi?
iko wapi? Ofisi yake iko wapi? Mimi njoo ofisini kwangu. Mbali na African Boy nina studio yangu ya kwangu mwenyewe. I own na inaniingizia pesa yangu mimi. Sasa mtu unabishana mtu ambaye mimi nina ofisi yangu inaniingizia. Alafu unabishana mtu ambaye yupo kwenye game miaka kibao, miaka inaenda inarudi, yupo tu. Alafu unataka kuanza kujicompare naye hivi. Kweli CV yangu na kwake unaweza kushindanisha? Vitu kama hivyo. Fanya kazi na wasanii wote mimi. Mimi sijafanya kazi na kama yeye katoka tu mtaani ameingia kazi kufanya kazi kwa Diamond Platnumz moja kwa moja. Lakini mimi nimeanza kazi kufanya kuanzia chini, sijaanzia tu kuwa hapo. Sio broiler mimi kwamba niliandaliwa tu njoo ushikwe hapo uweze kuwa mkubwa. Nilitengeneza misingi yangu A B C D hadi kufika hapa nilipofika. Kwa hiyo sasa unapotaka kumwataki mtu, hebu jilinganisha naye kwanza kichwani mwako peke yako kabla hujaanza kulinganisha na watu wengine. Alafu baadaye ndio anza kulopoka huo ujinga wako. Kwa sababu hata saizi wachukue wasanii waulize, jamani, tuachieni Mingo, tuachieni Lukamba. Wasanii sio bosi wake. Chukua wasanii wengine afu utapata jibu. Kwa maana gani? Mimi tegemezi, nishakuwa tegemezi la wasanii wengine wengi. Wengi tu hadi saizi washafanikiwa kupitia product yangu. Lakini yeye ni mtu ambaye hajawahi kufanya kitu chochote kwenye industry ya muziki wetu, yani industry ya hii sanaa ya wasanii ya Bongo Flava. Yeye ni mtu ambaye anafanya product tu ya bosi wake. Yaani yeye ni mzuri kwa bosi wake, sio kwa watu wengine. Sijai kuonaga uzuri kwa kufanya uzuri kwa watu wengine. Uwezo wake bado mdogo. Unaelewa? Alafu kingine, mimi nishatoa watu, yani kuna watu washatoka kupitia picha zangu mimi, yani walijulikana kupitia picha zangu mimi na ni wasanii. Unaelewa? Lakini yeye hajawahi kumtoa hata mtu huyo. Sasa unanishinanisha na mtu ambaye yeye mwenyewe anatamani kutolewa, afu hajawahi kutolewa hata sehemu moja, hajawahi kumpeleka hata mtu mmoja akaenda mjini akajulikana kupitia product yake.
Baba una hasira.
Fikiria.
Da bana, Lukamba umemkera.
Sio na
Yaani unaonekana kwamba umechukia kabisa.
ifike time usianze kupiga piga maropoko bila kufikiria kwamba hiki ninachokiongea kitaenda kufanya kuzungumza vipi kwa jamii. Unaangalia mashabiki wangapi wanamwangalia, eti unasema oh, mimi nina followers wengi. Followers mzee sio kazi. Followers sio CV ya wewe kukuonyesha umefanya vitu vingapi katika nchi. Kuna watu wamefanya vitu vikubwa katika nchi hawana followers. Angalia hata duniani watu wanafanya vitu vikubwa hawanaga followers wengi. Ila tu ni kwamba kazi inaenda na inabaki kuwa endelevu baadaye. Ishi na watu vizuri, hujui kesho yako itakuwaje. Umeelewa? Lakini je, CV yako wewe kama wewe, sema basi mimi nilishamtoa mtu fulani, alitoka kupitia kazi yangu. Hapo tutasema kweli wewe ni unastahiki kuwa international sasa kwa sababu ulimtoa mtu, lakini wewe unatolewa. Tena kutolewa kwenyewe ulishikwa mkono na mtu akakuleta. Lava Lava sijui akakuleta ofisi. Huyo Lava Lava mwenyewe alishakuja kutubu kwa huyo mtu ambaye unamchukulia wewe poa, alishakuja kutubu kwa huyo Mingo, akaja kumwomba kwamba bro, naomba nipige picha niende mjini. Wewe acha vitu kama hivyo kidogo.
Bwana, mavideographer na photographer tuna kikao chetu baadaye kuhusu Lukamba.
Yani
Inabidi tumwekee kikao. Haiwezekani atudhihaki kiasi hiki.
kikao hakimstahiki, mwenyewe tu ajiongeze kichwani mwake, ni kwamba aone kwamba kuna time bidi aheshimu wakubwa wake. Sisi tumemtangulia. Tumefanya vitu vingi kwenye game, yeye bado bidi tu,
Kuna namna inabidi tumrekebishe.
kwa sababu kumbuka baada ya Diamond akimtupa leo Lukamba anaenda wapi? Hebu fikiria tu kichwani mwako anaenda wapi? Leo tuseme Diamond kwamba oya wewe, tuache leo kufanya kazi.
Anashikwa, unamshika mkono anakuja kwa Jux, tuna mashambulizi yanaendelea.
Tutakagi sisi watu kama wale bwana, hatutakagi watu kama wale.
Playmaster imekuletea mchezo mpya wa namba Chukua Tano. Hii ni nafasi mpya ya kushinda pesa kubwa kwa njia rahisi.